Bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Wake Up na Mano. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kakato kwa ajili ya kukuletea habari za kiburudani. Also bwana, kuna matamasha mawili sasa yanafanyika Tanzania, Nandy Festival na Wasafi Festival. Nandy weekend hii haijafanyika, I think weekend ijayo unafanyika Babati, ila Wasafi weekend ijayo unafanyika Sumbawanga. And we all know that kwamba matamasha yanahusisha wasanii wa ndani, local artists kutoka Tanzania, na of course yanafanya vizuri. Kitu ambacho mimi nimependa, sehemu ambazo wasanii wameboresha kikweli kwenye fashion, wasanii wetu wamejikita kwenye swala la fashion, wanajua kuvaa, wanajua how to dress wakati tunaenda stejini, lakini pia creativity imeongezeka sana. Ukiangalia wasanii wanavyopanda stejini, creativity imekuwa kubwa sana. Zuchu tuliona ameingia sio na nini, Diamond juzi kaingia na vinyumba fulani, miti miti na nini, Tandale and stuff. Unajua wasanii wameboresha, wamekuwa wanawatumikia zaidi mashabiki zao. Tumemwangalia Young Lunya kampandisha yule dogo dogo, katisha sana. Hivyo ndio wanavyotakiwa wasanii kutengeneza vijana, na Young Lunya ameahidi kumkuza yule dogo kuwa mkubwa sana kimuziki. So ukiangalia kuna baadhi wasanii wameanza kuboresha, lakini sehemu ambayo bado hawajaboresha wasanii ni kwenye kufanya live, hiyo hatuna ubishi. Lakini ukija kwenye upande wa light, sound, stage, sisi hatujawa wakubwa kiivo kusema labda tushakuwa wakubwa, yani kwamba kiburudani. So hata vitu ambavyo vinafanyika I think inatakiwa tuviboreshe, even stage. Stage inatakiwa kuboresha, which is sio haba. Nimeangalia stage ya Wasafi Festival, sio mbaya, ni stage kali, stage nzuri, ina uwezo wa kuhandle kabisa wasanii ambao wako pale, screen ambayo iko nyuma. Kuna vitu vingine waga ni mbwembwe tu, lakini kuna vitu baadhi vikitokea vikionekana, of course unaona wako kwenye level nzuri ya kutengeneza stage, ila mambo mengine stage kubwa na hizo waga mbwembwe sana, mambo nyingi zinakuwa nyingi, which is vinatakiwa viwe vikubwa, stage iwe kubwa sana. Upande wa vifaa sisi bado. So sehemu nyingine ambayo ya kuboresha ni kwenye upande wa live. Wasanii wetu kwenye kuimba live bado, yani bado hawana mazingira. I think sometimes tunalaumu wasanii, lakini stage zinaruhusu na mazingira. Wasanii wetu bado kwenye upande wa kuimba live bado, huo ndio ukweli. Kwenye sehemu zingine wameboresha energy, mtiririko wa nyimbo wanavyo perform, lakini stage, I mean live band bado wasanii wetu wanahitajika kuboresha, na hapo ndio muziki ulipo, hapo ndio kwenye muziki, kupiga live ndio muziki wenyewe. So kiukweli ukiangalia baadhi ya vitu, na nimependa sana Diamond, of course. Diamond acha afanikiwe bwana. Yaani kiukweli Diamond acha afanikiwe. Mwamba katoka Sweden,
Asana kwa
hajalala, kapanda ndege anaenda Mbeya kufanya Wasafi Festival. Wow.
Wasalimie, wasalimie.
Yaani kiukweli jamaa ana nidhamu ya kazi ya hali ya juu. Mimi naojua kila mtu anatamani kuwa na ile nidhamu, lakini watu wengi hawawezi kuwa na msimamo na discipline ya kazi. Hiyo ndio tatizo liliopo. Mwamba ana discipline ya kazi, utafikiri ndio anaanza mziki. I say, mimi nimeshangaa. Yaani jamaa katoka Sweden kafanya show, hajapumzika, kafika Mbeya kapiga bonge moja la show. Bonge moja la show. Shout sana my brother Diamond. Of course, yani mimi nikizungumza sana watu watasema mimi nampendelea sana Diamond, namsifia Diamond wherever utakavyonielewa. Lakini sisi bado tuna safari ndefu sana ya kutengeneza msanii level ya Diamond, kupata msanii mwenye spirit, mwenye discipline ya kazi kama Diamond. Yani hicho tutazunguka, tutaenda bado ngumu sana kwenye muziki wa Bongo Flava, namna wasanii wetu wanavyofanya kazi. Angalia discipline jamaa alivyo discipline ya kazi. Leo akisema nataka kuwa bilionea namba moja au tajiri namba moja duniani, utabisha nini? Na mtu akizungumza nataka kuwa bilionea namba moja au nataka kuwa tajiri namba moja, jua kabisa kuna sehemu yeye anajiona kwenye mfuko wake, kuna sehemu yupo. He make a lot of money. Ya jamaa anatengeneza sana pesa sasa hivi kiukweli. Now Diamond anatengeneza pesa, angalia shows anazofanya, hapumziki. Hivi hii spirit hivi ni sisi tunatamani tuwe nayo. Hii discipline ya kazi tunatamani tuwe nayo, utafanyaje? Yaani kiukweli acha jamaa aendelee kufanikiwa. Acha afanikiwe tu. Katoka kufanya show Sweden, kapanda ndege direct mpaka Mbeya, hajapumzika. Amefika na akafanya show kwenye the same energy aliyotoka nayo kule.
Wasalimie,
Sio mtu wa mchezo bro. Of course ameshakuwa na experience ya kufanya shows. Nakumbuka hata kuna mwaka alitoka I think Kenya, Rwanda, sui akawa na Wasafi Festival, ilikuwa alitoka Iringa akasafiri kaenda Rwanda, I think Rwanda au Kenya, akatoka kule ndo akaja moja kwa moja ilikuwa Morogoro Wasafi Festival, akaja akafanya show. Jana alifanya show, leo tena akafanya show. Alishawahi kutoka Mtwara akaenda kufanya show Zanzibar. So ukiangalia baadhi ya matukio ni mtu ambaye kashazoea, kashaona vitu vya kawaida kufanya show zile, lakini kiukweli discipline ya kazi jamaa nayo hajawahi kupunguza discipline ya kufanya kazi, kwa sababu ile haitengenezwi, ile inatoka ndani ya moyo wa mtu, ndani ya nafsi, spirit, yani ile iko nature ya mtu mwenyewe, the way anavyofanya kazi, unaona kabisa huyu jamaa kiukweli kuna kitu anakitafuta. Kiukweli discipline haijawahi kushuka. Shout out sana my brother Diamond. Tumeona show yako ya Mbeya, tumeona show uliyofanya Sweden. I think you're the monster bro. Yani hiyo hatuna ubishi kabisa. Umefanya show katika energy kubwa sana, spirit kubwa sana, na ulitoka kufanya show umechoka Sweden. Yani lazima sisi tutumie nafasi hii kumpongeza. Shout out sana my brother. Tunajua ni kazi yako, tunajua show ni ya kwako, lakini angalia discipline ya kazi. Discipline, elewa mama, nidhamu ya kufanya kazi. Yaani huwezi kudharau hata sekunde. Hiyo ndio maana ya discipline. Hata sekunde 5 huwezi kuidharau. Sasa angalia wewe kwenye kazi yako unadharau vitu vingapi? Ah, nitafanya kesho. Ah, nimechoka, ngoja nifanye kidogo. Discipline. Kafanya show Sweden, kaenda kafanya Mbeya usiku, kesho yake tena alikuwa na mheshimiwa speaker, tukaona akaperform kidogo akiwa na the same energy. Wow. Ndio maana nikasema discipline, nidhamu ya kazi ni kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho nature. Nature, yani kwenye kazi yoyote ile ya kwako unayofanya wewe, kuwa na nidhamu ya kazi yako, nidhamu ya kazi, nidhamu ya muda. Utakuja kujilaumu sana baadaye. Hivyo vitu vizingatie, kuwa na nidhamu ya kazi, kuwa na nidhamu ya muda na nidhamu ya pesa utakayoipata. Yaani vitu vitatu viheshimu sana: nidhamu ya kazi yako, nidhamu ya muda unaoupata, nidhamu ya kile unachokitengeneza pesa. Hakikisha hivyo vitu havivuki. Kuwa na nidhamu ya kazi yako, unawahi kazini, unafanya kazi inavyotakiwa, unakuwa una play part yako kwenye kazi. Hilo la kwanza. Pili, usipoteze muda kwenye kazi. Kama umepangiwa masaa 4 kwenye kufanya kazi, hakikisha unatumia masaa 4 kweli effective kwenye kufanya kazi yako. Kama umejipangia ratiba, mimi nafanya kazi masaa 5, hakikisha masaa 5 umeyatumia vizuri, usiwe na muda wa kupoteza. Hapo ndio tunasema nidhamu ya muda unaoupata. Halafu kingine, kile unachokipata pesa, kuwa nayo na nidhamu, kuwa na nidhamu ya pesa. Umetengeneza 10,000, unatumia 2,000, 3,000, 7,000 una save. Haiwezekani utengeneze 10,000 kwa kutumia 10,000 hiyo yote au 12,000. Hapo huna nidhamu ya kazi. Yaani unatengeneza pesa, unatumia robo tatu hiyo pesa unaitengeneza kwa siku. Nidhamu ya kazi ya pesa yako huna. So mimi naweza nikasema katika vitu Diamond amewini wasanii wengi ni kuwa na nidhamu ya kazi yake, kuwa na nidhamu ya muda, kuwa na nidhamu ya kile anachokitengeneza. Na ndio maana leo tunaweza kuona amewekeza. Hata sisi, hata mimi natamani kuwa na hivyo vitu. Nidhamu ya kazi, hakikisha unafanya kazi, usiwaboe mabosi wako, kwa sababu mabosi ndio mashabiki. Hongera sana my brother Diamond Platinumz. Hongera sharo sana my brother Jux. Tumeona show yako ni kali sana. Umempandisha shemeji, show imekuwa kali mno. Show ilikuwa ni kali, nimeona energy ya Jux si kwa sababu ana mtu anampa nguvu na nini, show ilikuwa kali. Nimeona Marioo ametoka kufanya ya show Kenya, kaenda Wasafi Festival kafanya bonge moja la show. Sharo sana Omari. We all know power yako kwenye jamii, ni msanii mwenye nani sana.